Tatu, muda umeshaenda, nataka nimalize. Saa ngapi? Ni saa ngapi sasa?
12 kamili.
Ha?
12 kamili.
Sawa. Pointi ya ngapi nimesema?
Ya tatu.
Pointi ya tatu. Ukitaka kubadilisha mazingira yoyote unayoyapitia, ukitaka kubadilisha, pointi ya tatu, tembea na uwepo wa Mungu popote uendapo. Tembea na uwepo wa Mungu popote uendapo. Mungu sio dhalimu. Mungu ni Mungu anayetupenda na yupo, anaishi, anatenda, anadumu, anatawala. Hebu nisomee Kutoka 33:14. Kutoka 33:14.
Kutoka 33:14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Ukitembea na uwepo wa Mungu utastareheshwa, utastareheshwa, utaona matokeo, utaona faida, utaona kutambulishwa, utaona kuinuliwa, utaona kutendewa. Kuna watu wengine hata akitubu bado anaishi kwenye hatia, kwa sababu yeye sio mtu wa msamaha. Anadhani na Mungu ana akili tope tope kama zake. Mungu anasamehe. Unapomwomba Mungu rehema, unaingia kwenye neema ya wokovu, unaingia kwenye neema ya kubadilishwa na Bwana. Mungu anakufutia deni zako zote, unakuwa chombo kipya kiteule kwa ajili ya Bwana. Na unapotembea, usitembee ukiwa na hatia tena, tembea kama chombo kipya kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotembea kama mtu uliyekombolewa, unaruhusu neema ya uwepo wa Mungu kutembea na wewe, na neema hiyo unapoiruhusu, uwepo wa Mungu unapokuwa ndani yako, jambo la kwanza unalofanya sio jambo, sio pointi ya nne. Maana nawajua wakati mwingine mnaniachia hapa diary, unafungua mtu ameandika somo lako umefundisha, mpaka unakuja unagaragara hapo unasema baba nisamee kuanzia leo, naomba msamaha, maana naona kama sikufundisha vile. Kumbe kuna mtu mmoja kaandika kiajabu ajabu. Unasoma unashangaa, hivi kweli mimi niliongea hivi? Unamsikilizaga nani? Narudia tena, uwepo wa Mungu unapotembea na maisha yako, jambo la kwanza linalozaliwa, uwepo huo wa Mungu utasababisha amani, utasababisha amani ndani yako. Ukishakuwa na amani, unatoa taswira ya majibu ya Ayubu: tafuteni kwanza kuwa na amani na watu wote, ndipo mengine yaje. Amani inaruhusu milango ya baraka kufunguka. Si uweke kwenye mabano, kwani mpaka nikwambie? Weka kwenye mabano. Na mimi sio mwalimu mzuri kihivyo, usinibabaisha na wala usinicheleweshe. Weka kwenye mabano, andika haraka haraka.
Amina.
Amani inapokuwepo ndani yako inaruhusu milango ya baraka katika maisha yako kufunguka. Ndani yako kukikosekana amani, milango inafungwa automatically. Kwa sababu amani ndio inayofungua milango ya ruhusa ya kupokea kutoka kwa Mungu. Amani ikikosekana, milango ikafunga, hali yako kwa vyovyote haitakuwa kawaida. Utaanza kusuffocate, utaanza kuteseka, utaanza kuhangaika, milango imefunga. Utaona breakthrough, mpenyo, utaona mpenyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unapotembea na uwepo wa Mungu, jambo la pili kwenye hiyo pointi ya tatu, jambo la pili, mazingira yenye giza yataondoka kwa sababu ya hiyo nuru ya uwepo wa Mungu. Milango inapofunguliwa, giza linaondoka. Giza linapoondoka, maana yake unaruhusu nini? Unaruhusu nuru kuingia ndani yako. Nuru ikishaingia ndani yako kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu, hakuna tena Kutembea katika namna ya kubahatisha. Hali za kubahatisha zinaondoka, hali za kufanya vitu ambavyo havina faida zinaondoka, hali za kukutana na kukaa na watu ambao hawatakusaidia kesho zinaondoka, marafiki waovu wataondoka, marafiki wanaokuzuia kwenda wataondoka, hali zozote zile ambazo zilikuwa unaziishi, tabia ambazo zilikuwa zinatembea ndani mwako zinakuzuia kuona matokeo yako zitaanza kuondoka automatic. Kwa sababu ya nini? Neema ya uwepo wa Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapotembea kwenye uwepo wa Mungu tunakuwa na maombi yenye tija. Tunakuwa na maombi yenye tija. Hautaomba kama kasuku, hautaomba kama mtu wa kubahatisha. Kuna watu wengine wanaingiaga kwenye maombi hawana hata item. Na kutia moyo, omba kwa roho itakusaidia zaidi. Wewe mtu wa namna hiyo hana kitu chochote cha kuombea, lakini anakwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu. Mungu ni wa utaratibu, anataka ajue una shida gani, una jambo gani, kuna nini unalitaka. Ukienda kwa utaratibu utajibiwa kwa utaratibu. Ukienda ovyo ovyo kwa kubahatisha bahatisha, Mungu atakusubiri uwe na utaratibu ili akwambie kile kikupasacho kutenda. Mungu anaona moyo wako na anaona hitaji lako. Peleka sawa sawa na vile ulivyo, uwe wazi kwake. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la nne, muda umekimbia. Jambo la nne, ukitaka kumiliki na kutawala mazingira yoyote unayokutana nayo, jambo la nne, kuwa na